إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. خطبة yetu ya leo biidhni llahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana itakuwa inazungumzia ile unwani ambayo ilikuwa imebebwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayosema wa ahsinu, nafanyeni matendo ambayo kwa mema, inna Allaha yuhibbu almuhsinin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wenye kufanya ihsan, anawapenda wale ambao wenye kufanya mambo ambayo kwa mazuri. Yaqulu al-allama al-imam al-mubajjal Abu Abdullah Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, wa hadha yashmalu jami'a anwa'i al-ihsan, na maneno ya Allah haya yamekusanya aina zote za ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wa ahsinu inna Allaha yuhibbu al-muhsinin, wa hadha yashmalu jami'a anwa'i al-ihsan, na haya yamekusanya aina zote za ihsan. Maneno ya Allah haya yamekusanya aina zote za ihsan. Kila ambapo unapotakikana wewe ufanye ihsan, ufanye wema, basi ahsin ilayhi, fanya wema. Fayadkhulu fihi, inaingia ndani yake al-ihsanu bil mali, kufanya ihsan, kufanya wema kwa kutumia mali. Kama kuna pahala wewe unaishi na jirani yako na ukawa unajua kwamba jirani yako huyu ni mtu ambaye hali yake iko dhaifu, ni mtu ambaye hali yake iko duni, ni mtu ambaye chakula chake cha mchana kinampa shida, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku kiwango au kipato ambacho kilichokuwa kikubwa, basi unatakikana wewe umfanyie ihsani. Hakikisha kwamba wanunua chakula wampelekea jirani huyo, au ikiwa jirani huyo yeye anao uwezo wa kupata chakula, lakini mzigo wa watoto unamwelemea, kwa maana hawezi kuwasimamia watoto wake katika hali ya kuadilisha, katika hali ya kuwafundisha mafundisho ya dini, kuifahamu dini ya Uislamu katika ile njia ambayo kwa sahihi, kuna mshinda yeye kuwapeleka watoto wake madrasa. Basi wewe kama Allah amekuruzuku mali, hakikisha unamfanyia ihsani kwa kumpelekea watoto wake madrasa kwenda kusoma dini ya Allah. Au ikiwa madrasa amewapeleka lakini ameshindwa na kuwasimamia, ima kwa kuwanunulia vile vijuzuu au msaafu au vitabu, na ilhali kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku uwezo, basi ahsin ilaihi, fanya ihsani, fanya wema kwa jirani yako huyo. Wayadkhulu fihi, na vile vile inaingia katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala al-ihsanu biljahi bishafaati, inaingia kufanya ihsani, kufanya wema katika ile jah.
Katika cheo ambacho mtu alichokuwa nacho, kama wewe una cheo ima serikalini au sehemu yoyote ile, una cheo, ukisema wasikilizwa, ukifanya watu wanapata vitendo vyako, ukawa na cheo na ukaona kwamba katika sehemu hiyo watu wamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, wewe wahakikisha kwamba sehemu hiyo watu wanamfahamu Allah, na wewe unaingia katika jambo la kufanya ihsani kwa kufanya ihsani waja wa Allah. Au katika sehemu hiyo wewe una cheo, lakini ukaona kwamba kuna mtu anataka adhulumiwe haki yake, basi kwa cheo chako wewe ukakitumia ukahakikisha kwamba yule mtu hadhulumiwe, wewe unahesabika kwamba umefanya ihsani, na wewe unahesabika kwamba umefanyia kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa yadkhulu fihi, na vile vile inaingia katika jambo la kufanya ihsan na katika jambo la kufanyia kazi maneno ya Allah haya, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, al-ihsanu biqada'i hawaiji nnasi, kufanya ihsan katika jambo la kukidhi zile shida za watu, katika kukidhi zile haja za watu. Kaja mtu ana haja yake na wewe una uwezo wa kumkidhia, basi mfanyie ihsani kwa kumkidhia haja yake hiyo. Wa izalati shadaidihim, na vile vile inaingia katika jambo la ihsani kuwaondoshea watu zile shida ambazo wako nazo, min tafriji kurbati, katika kuondoshea zile tabu ambazo walizokuwa wako nazo. Kadhalika wa iyadati almarid, na kumkagua mgonjwa pia inahesabika kwamba jambo hilo ni katika jambo la kufanya ihsani. Kwa hiyo Waislamu wanatakikana kwamba wao wafanye ihsani, na mtu akiwa anafanya haya ya kufanya ihsani katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu anahesabika kwamba yeye minal muhsinin, ni katika wale waja wema ambao wenye kufanya ihsani. Kadhalika inaingia katika maneno ya Allah haya al-ihsanu biibadati llahi, kufanya ihsani katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya vizuri katika ibada za Allah, ukahakikisha kwamba wewe unamwabudia Allah kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka, kama dhakara dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotaja hilo bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lamma suila, pale alipoulizwa na Jibril radhiyallahu na Jibril alayhi salatu wassalam, aliposema Jibril kumwambia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusiana na ihsan. Faqala, mtume akasema, al-ihsanu, wema, an ta'budu Allah, ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, kaannaka tarahu, kama kwamba wewe Allah unamuona. Hii ni ihsan, na huu ni wema, ni daraja ya mwanzo ya wema, kwamba wewe unamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kama kwamba unamuona yule Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu, ikiwa kwamba wewe humuoni, fa innahu yaraka, fahamu kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Lau kwamba waja wangelikuwa na ihsan katika hali zao zote, kuanzia nyumbani kwake akawa na ihsan ya kufanya wema, kuanzia kwa jirani yake akawa anamfanyia ihsan, rafiki yake akawa anamfanyia ihsan, muislamu wenzake akawa anamfanyia ihsan, alimradi kila mtu akawa anamfanyia ihsan, anamfanyia wema katika ile namna ambayo sheria ilivyokuwa imeamrisha, basi ulimwengu huu ungelikuwa katika pahala ambapo alipokuwa pazuri, na umasikini ungetoweka, na hali ambazo za shida zilizokuwepo zingekuwa ni zenye kutoweka. Lakini kwa sababu watu hawafahamu jambo la kufanyiana ihsan katika ile namna ambayo sheria ilivyokuwa imefahamisha, ndiyo unakuta kwamba shida zimejaa, ndiyo unakuta ufukara umeenea, ndiyo unakuta hali tofauti tofauti katika hali zinazowakaza watu, kwa wao hali hizo zimeshikamana na wao. Kwa hiyo ahsinu, fanyeni ihsani, ahsinu, fanyeni ihsani, ahsinu, fanyeni ihsani katika kila hali ambayo Muislamu anakuwa nayo, afanye ihsani, Allah atamkuta yuko pamoja na yeye. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu الصحابي الجليل, anasema sahaba aljalil Abu Darda, kama athari hii alivyosimulia Imam al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman. Abu Darda radhiyallahu anhu anasema, u'budu Allah, mwabudieni Allah subhanahu wa ta'ala, Kaannakum tarawnahu, kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwamuona nyinyi. Mkifanya ibada mwabudieni Allah kama kwamba Allah mwamuona. Hii ni katika ihsani daraja yake ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Mkimwabudu Allah mwabudieni kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwamuona. Wa'uddu anfusakum fil mauta, na zihisabuni nafsi zenu katika wale wafu. Zihisabuni nafsi zenu kwamba nyinyi ni katika maiti. Msizihisabu nafsi zenu kwamba nyinyi ni katika watu ambao walikuwa wako hai, kwa sababu mkiwa mnajipa tamaa na ule uhai ambao mlikuwa mpo nao, basi hali siku zote itakuwa kwamba wewe waondoka katika upande wa kujielekeza kwa Allah na kuiwaza akhera haraka sana, waondoka upande huo waelekea katika upande wa kujiona kama kwamba hapa duniani utabakia milele. Wa'uddu anfusakum, na zihisabuni nafsi zenu fil mauta, katika wale maiti. Zihisabuni nafsi zenu kwamba ni katika wafu. Zihisabuni nafsi zenu kwamba wakati wote zitaondoka duniani. Zihisabuni nafsi zenu kwamba ni nafsi ambazo kwa ziko duni, nafsi ambazo zimekuwa zimekufa. Kwa hiyo nyinyi mwatakikana mzihuishe, mwatakikana kwamba mzielekeze kwa Allah ili muweze kufanya ihsani kwa Allah, ili muweze kufanya ihsani kwa waja wa Allah, ili muweze kufanya ihsani kwa viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na tambueni, anna qalilan yakfikum, kile kidogo ambacho kinachokutoshelezeni, khairun min kathirin yulhikum. Anasema Abu Darda, tambueni kwamba kile kidogo ambacho kinachokutoshelezeni basi ni kheri na ni bora kuliko kile kikubwa ambacho kitakachokushughulisheni. Wa'lamu, na tambueni vile vile, anna albirra la yabla, ya kwamba wema hauozi, wa anna alithma la yunsa, na kwamba dhambi haisauliki. Mtu akiwa anafanya dhambi basi anatoka katika upande wa kufanya ihsani, na mtu akiwa anaendelea zaidi na zaidi kufanya dhambi basi ihsani kwake yeye inafutika moja kwa moja. Hatoweza mja huyu kuweza kufanya ihsani kwa Allah, kumfanyia vizuri ibada zake. Hatoweza mja huyu kufanya ihsani katika waja wa Allah, kuwafanyia wema. Hatoweza mja huyu kwa sababu moyo wake umekufa na umejaa madhambi. Na wafahamu kwamba waja madhambi vile vile hayaozi, yani mema hayaozi. Wafahamu kwamba mema vile vile hayaozi, bali yanakuwa na yanamfanya mja apige hatua katika upande wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika qala Abdullah ibn Mubarak lirajulin, na akasema vile vile Abdullah ibn Mubarak kumwambia mtu mmoja pale ambapo alipokuwa amesema nusie, kama athari hii ilivyosimuliwa katika kitabu Zadul Khutabai min aqwali ulama. Anasema Abdullah ibn Mubarak lirajulin, kumwambia mtu, raqib Allah ta'ala, raqib Allah ta'ala, mchunge Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalahu an tafsiriha, yule mtu baada ya kuambiwa na Abu Darda kwamba mchunge Allah, muogope Allah katika hali ya dhahiri na katika hali ya siri, ili wewe uingie katika jambo la kufanya ihsani. Yule mtu akamuuliza an tafsiriha, kuhusiana na tafsiri yake, nini maana ya raqibillah, kwa maana nyingine nini maana ya muraqabatullahi ta'ala, nini maana ya kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Abdullah ibn Mubarak, akasema Abdullah ibn Mubarak, kun abadan, kuwa siku zote, kaannaka tara Allah azza wa jalla, kuwa siku zote kama kwamba wewe wamuona Allah azza wa jalla, basi hapo utakuwa wewe wamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo unapokuwepo nyumbani kwako, basi kuwa kama kwamba wewe wamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, utaendesha familia yako katika namna ambayo ilikuwa nzuri. Ikiwa kwamba wewe waona kwamba Allah yuko mbele yako, familia utakuwa unaendesha vizuri. Kadhalika kun wewe ukiwa katika jambo la kuwa Allah anamchukulia kama yuko mbele yako, basi kadhalika hata kama ukiwa katika amana yoyote ile, umekabidhiwa amana ya pesa, basi ikiwa unamchukulia Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yako, utakuwa unaendesha vizuri amana hiyo, na wala hutokhini, na utafanya ihsan, utafanya wema katika kile kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa kabisa. Hutokhini, hutofanya khadaa, hutoghishi, wala hutochukua ile mali, kwa sababu wewe Umekuwa katika upande wa Allah kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wamuona yuko mbele yako. Maana yake ukitaka kwamba kutaka kuchukua, basi tayari wasema kwamba Allah yuko mbele yangu na ananiona. Kwa hiyo warudi nyuma, huwezi ukachukua mali ya mtu, huwezi ukahini katika ile amana ambayo wewe ulikuwa umekabidhiwa. Kadhalika endapo kwamba atakujia mwanamke ufanye naye uovu, basi wewe kun abadan kaannaka tara Allah azza wa jalla, kuwa siku zote kama kwamba wewe wamuona Allah subhanahu wa ta'ala, hutoweza wewe kuliendea jambo hilo na kufanya uzinifu na mwanamke huyo. Kadhalika mwanamke na yeye ikiwa amekuja mwanamume anataka kuzini naye, basi anatakikana awe siku zote kama kwamba yeye anamuona Allah subhanahu wa ta'ala, hatoweza kufanya maovu hayo ya zinaa. Alimradi kila hali Muislamu ambayo yupo nayo, yeye anatakikana awe kama kwamba anamuona Allah azza wa jalla, hatoweza kuukhini, hatoweza kufanya madhambi, hatoweza kudhulumu popote pale ambapo wewe utakapokuwepo na popote pale ambapo utakapokuwa unakaa. Kun abadan kaannaka tara Allah azza wa jalla, kuwa siku zote kama kwamba Allah unamuona, utakuwa mambo unaendesha vizuri na utaendesha katika ile namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoitaka. Lakini kutokana na hali ambazo sisi twaziona, ndio twaona kwamba mambo mengi yanaharibika, watu hawamchungi Allah subhanahu wa ta'ala. Twaona sisi kwamba hali zinaharibika, uzinifu umeenea, twaona riba zimeenea, twaona sisi yani mambo ya haramu haya na yale yameingia kwa wingi sana, kwa sababu watu wamekosa kufanya ihsani katika upande wa Allah, wamekosa watu kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maovu yote haya yanapatikana. Lau kwamba watu wangelikuwa wanamwogopa Allah, na lau kwamba watu wangelikuwa wanamchunga Allah, na lau kwamba watu wangelikuwa wanafanya ihsani katika ibada za Allah, basi wangelikuwa mbali sana na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wa ahsinu, na fanyeni mema, inna Allaha yuhibbu almuhsinin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye kufanya wema. Na pahala pengine Allah anasema wasbir, subiri, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa wale ambao wenye kufanya ihsan, hapotezi ujira ya wale ambao wenye kufanya wema. Na pahala pengine Allah anasema inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, kwa hakika Allah yuko pamoja na wale ambao wenye kumwogopa yeye na wale ambao wenye kufanya ihsani. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Pahala pengine Allah anasema watapata wale ambao walikuwa wamefanya wema, wale ambao walikuwa wamefanya ihsani watapata wema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ziada watalipwa zaidi na zaidi, kwa sababu wao walipokuwa duniani walifanya ihsan. Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, je, kuna malipo kwa yule mtu ambaye alikuwa amefanya ihsan? Hakuna malipo isipokuwa na yeye kufanywa ihsan. Ahsin, fanya ihsani ndugu yangu Muislamu, mfanyie ihsani Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwabudia ipasavyo, katika namna ambayo ya kumchunga Allah, usimwasi katika hali ambayo ukiwa pamoja na watu na katika hali ambayo ukiwa peke yako. La ta'si Allah, usimwasi Allah, bali mfanyie ihsani Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile ahsin ila ibadillahi, fanya ihsani kuzielekeza kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe. Utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa malipo ambayo kwa makubwa, na malipo hayo yanaanza hapa hapa duniani. Kwa hiyo ihsani inahitajika ukiwa nyumbani, ihsani inahitajika ukiwa pamoja na jirani, ihsani inahitajika ukiwa na rafiki, ihsani inahitajika ukiwa njiani, ihsani inahitajika ikiwa mbele yako kuna wanyama, ihsani inahitajika katika hali zako zote. Muislamu, ihsani ni jambo ambalo linahitajika. Kwa hiyo tujitahidini katika jambo la kufanya ihsani, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika waja wake ambao wenye kufanya ihsani. Innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma kun lana wala takul alayna, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tada'na, wansurna wala tansur alayna, wansurna wala tansur alayna. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimis salat.